Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi muwe werevu kama nyoka na wapole kama njiwa. Jihadharini na watu, kwa maana watawapeleka barazani na watawapiga katika masinagogi. Mtachukuliwa mbele ya watawala na wafalme kwa ajili yangu, ili mtoe ushuhuda kwao na kwa watu wa mataifa. Basi wanapowapeleka barazani, msihangaike juu ya nini cha kusema na namna gani, kwa maana saa ile mtapewa la kusema. Kwani si ninyi msemao, bali Roho wa Bwana yenu asemayo ndani yenu. Ndugu atamtoa ndugu auawe, kadhalika baba atamtoa mwana. Na watoto watawashuhudia wazazi wao na kuwaua. Na mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mtu aliye thabiti mpaka mwisho atasalimika. Wakiwadhulumu katika mji huu, kimbilieni mwingine. Amina nawaambieni, kabla kufikia miji yote ya Israeli, mwana wa mtu atakuwa amerudi. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina yangu ni Padre Paul Maina, kwa wale pengine wamesahau, na hudumu katika parokia ya Baragoi. Na shukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya kuwa nanyi katika ibada ya misa takatifu asubuhi ya leo. Nabii Hosea anajulikana kama nabii yule ambaye alitangaza upendo wa Mungu. Na upendo sio tu kwa wakati mambo yanakuwa sawa, lakini kudumu katika upendo. Mungu alimjalia Hosea kuoa kwa mfano bibi ambaye alikuwa kafara ama kahaba, ambaye alienda nje ya ndoa. Na Hosea akawa na malalamiko mingi, lakini kwa wakati wake Mungu akamrudisha yule bibi katika ndoa. Na Hosea akamkubali, ingawa alikuwa na shida kabla ya kumkubali. Na kisha alipomkubali, basi wakawa kama unyumba. Somo hilo linatufundisha nini? Alikuwa anataka kuambia Waisraeli, ninyi mlikuwa watu wangu, mkaenda nje ya maagano ya ukubaliano wangu mimi na ninyi, lakini mimi nimewakubali ama niko tayari kuwakubali mnaporudi kwangu. Ndugu zangu, dada zangu katika imani, Mungu ako tayari kutukubali sisi hata kwa wakati mwingi ambapo tunaenda kinyume cha maagizo yake, tunaenda kinyume cha maagano yake, kinyume cha neno lake. Mradi tutubu, tuseme, e Mungu, tumekosa, utusamehe, utukubali. Ndio maana hata katika ibada ya misa, kabla ya kuendelea, tunasema sala ya kutubu, kumuungamia Mungu Mwenyezi.
ndugu zetu ambao tumewakosea, watusamehe. Yesu Kristo katika Injili anasema ya kwamba anatutuma sisi kama kondoo katika mbwa mwitu. Anatuagiza tuwe werevu, tuwe wapole, tusiwe wepesi wa makasiriko, wa hasira, wa kulipiza kisasi. Hata tunapohisi ya kwamba tumedhulumiwa, tumefanyiwa kinyume cha haki zetu, kwa sababu hatuwezi lipiza tuliyotendewa kwa mabaya, lakini tuwe wepesi wa moyo. Tumuombe Mungu atujalie upole, unyenyekevu, unyenyekevu uliompeleka yeye juu ya msalaba. Alikuwa na uwezo wa Filipi. Paulo anasema katika barua yake, Yesu alikuwa Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kujivunia. Hakuona kama kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kujigamba, lakini alijinyenyekeza akawa mtii hadi kifo. Na katika unyenyekevu aliwaombea waliomtesa, waliomfanyia dhihaka, waliofanyia mabaya. Kwa hivyo hata sisi tunaitwa tumuombe Mungu wakati ambapo tunapata changamoto za maisha, tunapata changamoto za utume wetu, tuwe na upole, tuwe na unyenyekevu, tusiwe wepesi ya kuwatakia wengine mabaya. Tumuombe Mungu ambaye alitujalia neema na hekima ya kuwa mitume wake, ya kuwa mashahidi wake, ya kuwa watumishi wake, ili aweze kutujalia neema ya kukubali yote na kumwomba atutegemeze. Kwa njia hiyo tutapata neema na baraka zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.